Nani?
Mi wananiita Lucass Kalembo, hilo jina la kwenye vitambulisho, lakini jina la sanaa natumia Young Lucas.
Mhm.
Mhm.
Yes.
Yes, karibu karibu sana na karibu sana.
Ah, asante.
Yes, kwa in short, kuna ngoma iko nyuma ya sauti yangu kabla hatujaenda kwingineko kokote. Hii ngoma ni kisa cha kweli ama ni aje, ni vipi? Maana tumesikia uko na juta nyingi, ni kama ulikimbiwa na la mama.
Mm.
Hii ngoma ni story tu, ni story tu, ni ubunifu, story tu za maisha. Unajua wanaume tunakutana na vitu vingi sana katika maisha.
Ashua kabisa. Tena kuhusu hususan kuhusu akina dada.
Eh, eh,
Acha kabisa. Mhm.
Mm, kabisa.
eh, kwa hiyo nikajikuta nimeandika story ya design hiyo hapo.
Mm.
Unajua linapokukuta jambo sasa ndo kuna mazingira sasa unajuta. Wakati mwingine si wenyewe vijana, unaweza ukawa umeoa, unamchukua mke unaenda kumweka sehemu moja na mama mkwe hapo hapo.
Mhm.
Unajua kuna vitu yeye kama mwanamke ambaye wewe umemuoa, kuna vitu anavihitaji, anahitaji uhuru.
Mhm.
Kuna vitu anavitaka. Sasa ukishamchanganya kwenye mazingira ya familia moja kwa moja, kuna uhuru fulani hivi anakuwa anakosa. Sio wote ambao wanaweza kuvumilia hayo mazingira. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinaweza vikawa vinachangia yeye kuondoka pasipo wewe kujua kwamba inawezekana labda kwa sababu nimemweka hapa nyumbani nimekuwa kama nimemfunga. Kwa hiyo mwanamke
Eh.
Lakini unajua wewe kama mwanaume lazima huwa unajua kwanza mazingira ya kwenu na kabisa kwamba mimi familia yangu ipo hivi hivi hivi, labda nina ndugu zangu wa kike na wenyewe wanakuwa ni changamoto.
ndio.
Sasa why usijue kwanza kabisa kwamba ukamwelezea mtu ambapo kwamba mimi bana nyumbani kuna moja mbili tatu, ili hata akienda anajua kabisa kwamba nilishaambiwa kwamba nyumbani nitakuta hivi na hivi na hivi. Ni jinsi gani ya mimi ambaye tu niweze kuvumilia.
Mwingine unaweza ukamweleza na hata nyumbani familia ukakaa nayo ukawaomba ukamwambia, jamani, huyu ni mtoto.